Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Kama kawaida, ukiniona hapa basi ujue mimi nina jambo, na the way ambavyo ninavyokuelezea mambo ni tofauti na namna ambavyo utakavyoyapata sehemu nyingine. Mimi sikupi taarifa tu bali nakupa ufafanuzi ni nini kimetokea, kwa sababu ipi, na tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatoka hapa ambapo tumekwama kwenda sehemu nyingine. As we know, bado kitu ambacho kinaendelea kusumbua kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni swala la mechi ya Simba na Yanga kughairishwa, na tumeweza kuona baadhi ya vitu vikiendelea kutokea kwenye mpira wetu. Vingine ni unusual, ni vingine ni usual business. Ni mambo ambayo tumeyazoea, yamekuwa yakitokea mara kwa mara, but this time around kuna kama ufiche wa taarifa. Yes, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea sasa hivi ni kama vile vinafichwa kutoka kwenye jamii, yanakuwa ni mawasiliano ya wao kwa wao kwa juu. I don't know nani ambaye amepanga kitu kama hiki, lakini mimi nadhani kinaweza kikatuletea shida baadaye kama kitakuwa hivi. Sasa siku ya jana nilikufahamisha kwamba, siku ya juzi na jana nilikufahamisha kwamba inasemekana kuna barua ambayo Young Africans wametumiwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama ambavyo Young Africans wao walivyoandika barua kwenda kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya kuhitaji alama tatu za mezani na kuweka chini misimamo yao wao wenyewe binafsi kwamba wanasimamia 1 2 3 4 5 na hawako tayari kufanya 1 2 3 4 5. Ile barua ambayo ilipelekwa kwa umma ilikuwa na mambo matatu ambayo Young Africans walikuwa wanahitaji. Jambo la kwanza ni pointi ya mezani, jambo la pili hawako tayari kucheza mchezo mwingine siku utakaopangiwa, na jambo la mwisho kutokuwa na imani na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa bwana, jana afisa habari wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Kaim Boimanda alipata bahati ya kuongea na chombo moja wapo cha habari hapa nchini Tanzania, na mara baada ya mimi kumsikiliza nikasema ngoja nije na hii forum kidogo ya mambo ambayo nimeyakoti kutoka kwake, alafu tuyatazame na tuyachanganue, yanaweza yakatusaidia kwa namna moja ama nyingine kutoka hapa tulipokwenda pale mbele. Jambo la kwanza, kauli yake ni kwamba Young Africans na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara wamekuwa na utaratibu wa kuwasiliana mara kwa mara, na si tu Young Africans bali vilabu vyote ambavyo vipo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara vimekuwa na utaratibu wa kuwasiliana mara kwa mara, kwa sababu Bodi ya Ligi ni chombo kinachomilikiwa na vilabu. Kwa hiyo mawasiliano kati ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hivi vyombo na hizi timu lazima yawe ya mara kwa mara. Na akasema kwamba bado hawajajibu swala la Yanga kupata alama tatu za mezani, hawajajibu swala la Young Africans kugomea mchezo, ila wamekuwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Hiko ndio kitu ambacho Boimanda alichokizungumza siku ya jana. Yaani hawana mawasiliano ya moja kwa moja ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa maana kati ya yani kuna mawasiliano ya moja kwa moja ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Young Africans pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hawajajibu chochote kinachohusiana na kughairishwa kwa mechi. Nilimnukuu pahala nikaandika, natamani nikusomee kile ambacho alichokiandika, alafu mimi na wewe tutakaa kwenye sehemu moja ambayo itakuwa inaleta muktadha mzuri, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi na kila mmoja amekuwa akizungumza jambo lake. Unajua, inapokuja swala la hizi timu za Simba na Yanga zikiguswa kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja anakuwa na hisia zake na kila mmoja anatamani kitu fulani kitokee kwa haraka na kwa namna fulani. Sasa taarifa yenyewe inasema kwamba afisa habari wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Kaim Boimanda alikanusha taarifa za kuwajibu klabu ya Yanga kuhusu ombi lao la kupewa alama tatu za mezani kwa madai ya Simba kutojitokeza uwanjani Machi 8 mwaka 2025 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Boimanda amesema kuwa naye ameona na kusoma taarifa hizo mtandaoni kama wengine wanavyoziona, licha ya kukiri kufanya mawasiliano na Yanga pamoja na timu zote za Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni sehemu ya taratibu za kitaasisi pale inapobidi. Kuna mambo mengi ambayo aliyazungumza kwenye interview aliyofanya na iko chombo cha habari. Mambo kadhaa ambayo niliyanukuu ni kwamba bodi ya ligi hawajajibu ombi la kudai alama tatu zaidi ya taarifa yetu ya mwisho kwa umma iliyotoa siku ya kuahirisha mchezo. Nukuu nyingine akasema tumekaa kimya kwa sababu kwa sasa hivi hatuna cha kuambia Tanzania, na akasema kwamba Kupanga game ya Young Africans na Simba kwenye siku nyingine kunahitaji kuwa na logistic ambazo zimejitosheleza, kwa maana ya si mchezo kama michezo mingine. Huu ni mchezo ambao una hisia ya kwake tofauti na unakuwa na jambo lingine tofauti. Nasema tofauti yake ni kuwa ni mchezo mkubwa na tunaandaa sehemu sahihi ya mchezo utakaochezwa, watu waenjoy burudani walioikosa Machi 8. Kaimbo Imanda, afisa habari wa Bodi Ligi Kuu Tanzania Bara, alinukuliwa somewhere. Sasa swala la kujiuliza, kwa nini wao wanakana hii? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo mimi nimepita, mfano kwa mwandishi wa habari Jemedari ameposti ile barua ikiwa na kumbukumbu namba, ikiwa na vitu vyote hivyo, vikorokoro vyote. So najaribu kuwaza kwamba Jemedari amedanganya umma kwa maana ile barua. Je, Jemedari yeye ndo amekaa chini ameandika ile barua? So kwangu mimi unajua tunasema kauli ya wengi na ukweli ndani yake. So umeelewa? So kwa nini waandishi wa habari wengi ambao tunawaamini nikiwemo mimi pia tumepata hiyo kopi ya barua ambayo inasemekana imetumiwa Young Africans? Kwa nini wenye mamlaka yao ya mpira miguu wanasema kwamba hawajawasena, hawajakataa kwenye barua? Maana yake ni kwamba inawezekana kuna taarifa ambazo wanadhani zikiingia kwenye jamii hivi, zikiingia masikioni mwako hivi, zitawavurugia utaratibu. Maana yake wanahitaji ili swala lipoe kwanza, alafu ndo waje kulifanyia maamuzi katika hatua ambayo kila mmoja atakuwa katika hali yake ya kawaida. Hatutakuwa tuna mbilinge mbilinge na maneno ya hapa na pale. Lakini madhara yake ni makubwa, kwa sababu kadri ambavyo tetesi zinavyozidi kuwa nyingi, kila mmoja anavyozungumza jambo lake, pande zote zinakuwa masikio juu. Kuna wale ambao wanasema tumeonewa, kuna wale ambao wanasema hatujaonewa, kuna ambao wanapongeza, kuna wale ambao wanasema hapa imekuwa ndivyo sivyo. So taarifa kama iwezi kutoka taarifa rasmi kutoka kwenye chanzo kimoja na kuwaendea watu wote, maanake itatuacha kwenye msuguano na msigano ambao unaweza ukaja kutuletea tabu baadaye. Nadhani ni wakati sahihi wa vyombo kutoa statement ni ipi. Kwa mfano, imagine tumekuwa na maneno ya kubombabomba lese na barua ambazo sizo rasmi ambazo zinatembea mitandaoni, and then mamlaka zipo hazijakubali kutoka na kusema bana, sisi hatujawaandikia Young Africans barua ya namna hiyo, tunaomba hizo taarifa zipuuzwe, bado tunaendelea na mchakato wetu wa kusababisha haki itokee. Umeelewa? So kama kwenye mazingira hayo, manake watu huku nje watajua okay, bado hukumu haijatoka au bado hamjafanyia maamuzi kitu fulani, wacha tuendelee kusubiri, tuwe na subira. Hiki tunachodhania kwamba inabidi kitokee kitatokea maybe leo ama kesho, kuliko watu wanabaki kwenye dilema. Huku wanasema mmewajibu kwenye issue yao ya kupata alama 3, nyi huku mnasema hatujawajibu ila tumekuwa na uhakika wa mawasiliano ya mara kwa mara. Sasa mwisho siku tunakuja na kauli moja kwamba bodi ya ligi inawakana Yanga kwenye swala la alama 3. Ni kama kuna sintofahamu kwenye ile eneo, which is kwangu mimi nadhani inatupeleka kwenye hali ya hatari zaidi na inatusababisha tunashindwa kujua msimamo wa wenye taasisi ni upi, kwa sababu tulisikia kauli ya rais ambayo ilileta tafurani hapo. Ukiweka hiyo kauli ambayo zimeanza kusambaa mitandaoni, unabaki kwenye eneo na kusema da, hapa kutakuwa na kitu kinaendelea. I don't know wewe kwako hii umeiwekaje, lakini mimi nimeitazama katika msingi huo. Wacha tushare mimi na wewe hapo chini kwenye comment, niambie ni kitu gani ambacho wewe umekilokota na mimi nitakwambia ni nini ambacho nimekilokota kwenye comment. Tunaendelea na mjadala huu, na kadri ambavyo taarifa ninavyozidi kuzikusanya ndivyo ambavyo ninavyozidi kukufahamisha. Asante and bye bye.